To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course, mambo vipi na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Julai 15 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukusogezea taarifa zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel yetu. Lakini katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Mwananchi. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani. Na habari hii kubwa kabisa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha usafiri ambao wa ndege hapo umeweza kuandika Yanga Air, na habari hii inaandika Yanga yashtuka, Yanga yashtuka jambo, inaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa sita. Ni siku 24 zimebaki kabla Yanga kuweza kuivaa Simba katika ngao ya jamii, ambako 15 ni Estimate Lembas na Nur Mobile washika nafasi ya kwanza na pili mtawala wa kawaida wapinzani wao zaidi ya mikwaju, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ya waondoa Baleke Dube mjini, Gamondi yafichua sababu. Ya waondoa Baleke pamoja na Dube mjini, Gamondi afichua sababu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22, huku gazeti hilo likiandika shilingi bilioni 2 za ilaza Mbeya City, za iliza Mbeya City, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club ya Mganda Mpanzu yavuta winga Nigeria ya mwita Onana da, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 21 na ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Lina PAG Tour katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Alianza yafunika cricket katika ukurasa 7 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna ratiba Kagame Cup ambako leo hii Jumatatu Coastal Union kuweza kupiga dhidi ya Wydad majira saa 10 za jioni pale katika dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti sasa la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti, Stories za Spoti. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha kocha Miguel Gamondi, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, yupo Aziz Stefano Ki pamoja na Prince Dube, lakini pia yupo kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Gamondi kicheko Yanga, Gamondi kicheko Yanga, huku Fadil kazi kazi zimamoto kurudi kivingine msimu ujao, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Stories za Sport linaandika Mokwena apewa kibarua Wydad CAF Super Cup 2024 kupigwa Saudia, linaandika katika ukurasa 21, huku KMKM kujipanga upya ubingwa Zanzibar, inaandika katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Stories za Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha kocha Miguel Gamondi akiwa na Chama Prince Dube na wachezaji wengine wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Gamondi awatumia ujumbe kina Chama, Gamondi awatumia ujumbe kina Chama, asema hataangalia jina la mchezaji huku akitoa masharti ya kuweza kupata namba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 21. Gazeti la Nipashe linaandika Fadlu ajivunia kikosi cha Simba Sport Club, huku Klopp arudishwa Liverpool, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa 9, ukurasa wa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kocha wa Simba aanza na washambuliaji, linaandika katika ukurasa 9. Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars, huku Ibrahim Classic aahidi ushindi na Urugu mshindi wa tatu Copa America, huku City yapokea ofa kwa Edson na Varane atua kwa Krasnodar, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Huku katika ukurasa 9 wa gazeti la Uhuru kweli daima linaandika PM kuongoza wakimbiaji NBC Dodoma Marathon, linaandika katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha viongozi lakini pia makocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa huko Misri, na habari hii inaandika Simba wapo kamili gado kwa kazi. Kambi ya Misri ya noga tizi linapigwa ni balaa, huku kambi ya Simba na Yanga ya pamba moto Avic Town wengine ya pamba moto huku Ismailia nchini Misri. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika sakata la Aishi Manula Simba lipo hivi, kipa wa kikosi hicho, linaandika katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Young Africans Aziz Andabwile, na habari hii inaandika Aziza Andabwile Busquets mpya ndani ya Yanga, Busquets mpya ndani ya Yanga, komeni nimekuja Yanga kupambana na kuweza kupata namba, huku Dube kicheko ndani ya Avic Town. Mpapai Cup yaanza kwa kishindo, inaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii leo kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu, na habari hii inaandika Fadlu ajivunia kikosi cha maangamizi, Mnyarwanda ataja kuweza kumrithi Kajura, linaandika katika ukurasa 21. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika majaji Yanga yatua milimani ya Uluguru, mtaji ya Yanga yatua milima ya Uluguru, huku Kikwete amwaga maua Samia katika ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Inonga atambulishwa katika kikosi cha FAR Rabat, inaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti la Taifa Tanzania katika siku hii leo linaandika wapinzani wa Yanga Vital O wazuiwa kutumia uwanja wake nyumbani, huku habari nyingine ikiandika Mkude kumbe bado yupo katika kikosi cha Yanga Afrika atinga mazoezini, linaandika katika ukurasa 3, huku Simba Sport Club kuachana na Kajula akimaliza mkataba, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 21 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikionyesha bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Dewji adhamiria makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutana na wanachama wa Seni Kapombe Chemaloni wafunguka, linaandika katika ukurasa 21, huku Gamondi aweka wazi malengo yake ndani ya kikosi cha Yanga Afrika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira ambalo tunaweza kuitazama, tunalitazama gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika kocha wa Simba awapa mtihani nyota wake, kocha wa Simba awapa mtihani nyota wake, huku Majaliwa kuongoza wakimbiaji 800 NBC Marathon Dodoma, JKU kutinga katika nusu fainali ya Kagame Cup leo hii, linauliza gazeti la Zanzibar Leo, huku Zimamoto Sport Club yatoa sababu za kutofungwa na Azam FC, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 11. Na nikiweka kando gazeti la Zanzibar Leo mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika manabii wacharuka sasa wajibu mapigo, manabii wacharuka sasa wajibu mapigo. Huku katika sakata aliyepotea tangu Septemba 2023 ndugu washusha mzigo kwa polisi. Sakata aliyepotea tangu Septemba 2023 ndugu washusha mzigo kwa polisi, wadai kuchukuliwa na polisi akiwa safarini, wafichua walivyoombwa rushwa. Mulilo afunguka sema watamtafuta kwa tuhuma za utekaji, linaandika katika ukurasa 22 na ukurasa 11. Gazeti la Mwananchi linaandika viongozi walaani kushambuliwa kwa Trump katika ukurasa 9 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika masaibu ya kisheria yanavyoweza kufikia unapoishi kama kawaida. Huku habari nyingine inaandika CCM ya mjibu Chalamila maandamano ya wafanyabiashara, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika watoto wajifungua Samia hakuna kichwa aonya, linaandika katika ukurasa 21 na ukurasa 9. CWT yabaini shida nyingine kwenye kikokotoo cha mafao. Gamondi atumia ujumbe kina chama. Huku habari nyingine inaandika Trump apigwa risasi ya shukuru FBI kwa kuweza kumnusuru, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Rudiger apewa ofa ya beki chali zaidi dunia, beki gari zaidi duniani. Huku Freeman Mbowe, miradi inatekelezwa kwa fedha za wananchi, si hisani bali ni wajibu. CCM yaagiza wafanyabiashara wote Kariakoo walioungua sasa warejeshewe. Huku wananchi walia kucheleweshewa huduma ya maji vigogo DAWASA wapewa angalizo, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa katika gazeti la Dira Mtanzania katika siku hii leo kuna habari picha hapo ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia ataka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya, sema serikali imeweza kudhamiria kupeleka huduma bora ya afya karibu kwa kila mwananchi, kufanya uwekezaji mkubwa katika huduma ya afya. Huku Ruto uchunguzi wa miili iliyotupwa jalalani uharakishwe. Huku habari nyingine inaandika Padri Masawe akiwa na ndoa tembea kifua, ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Huku Makala awataka DAWASA kuweza kufikisha maji Kibamba. Biden alani shambulizi la bunduki dhidi ya Trump, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia akuza kilimo, NFRA kununua mazao kila msimu, vituo vya ununuzi wa mazao 72 yawekwa katika mfumo wa kidigitali, huku Majaliwa ataka mahubiri ya maadili na ataka watoto wa kike waachwe wasome, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Kotini koti yanavyoosha waliokula fedha za urasimishaji wa makazi, huku wataalam BOT kutoa elimu ya fedha Komoro, huku hati za ardhi 1134 zatolewa Sabasaba, inaandika katika ukurasa 22. Kijaji kula sahani moja na watumishi wa rasimu, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Rais Dr. Samia ashitushwa mimba za utotoni Katavi, pia awahimiza wananchi kujiunga na huduma za bima afya, huku ataja faida za tume za haki jinai, linaandika katika ukurasa 22. Majaliwa aimwagia maua TAG ukuzaji watoto kiimani, huku Trump anusurika kuuawa. Ilemela yatoa mamilioni ujenzi wa madarasa vyoo, huku habari nyingine ikiandika Makalla ataka maadili ufaulu wa shule za wasichana Dar es Salaam, linaandika katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia, tumetekeleza pilika pilika za kisiasa zinazoendelea nchini imetulia kabisa. Huku habari nyingine inaandika Kinana, tumepiga hatua kubwa, watakaojaribu kuweza kumkwamisha Rais Dr. Samia nitawang'oa, linaandika katika ukurasa 22. Huku bima ya afya ndiyo suluhisho kuweza kuwa na afya bora, linaandika katika ukurasa 22. Mbunge aliyetimuliwa hotelini kisa GNZ. Na habari nyingine inaandika Trump anusurika kwa risasi jukwani, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 21, ukurasa 9 na ukurasa 12. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.